Kampuni ya Dola yaendeleza michuano ya kandanda eneo bunge la Rabai kwa awamu ya kwanza katika kaunti ya Kilifi. Michuano hiyo imeshirikisha wachezaji mbalimbali kutoka eneo bunge la Rabai na kuchuana na wachezaji mbalimbali kutoka eneo bunge la Ganze, lengo lake ikiwa ni kuinua vipaji katika ukanda wa Pwani na kudumisha umoja katika jamii. Kwa upande wake, Hilary Mioma ameshukuru kampuni ya Dola akidai kuwa wamepata manufaa mengi zaidi na kuunganishwa pamoja kama vijana katika kaunti ya Kilifi.
Nashukuru sababu tumepata manufaa mingi sana kutoka Dola. Leave alone the tournament wametu sponsor nayo, kuna mengi sana tumebenefit kweli. Na nashukuru sana wametujumuisha pamoja, yani wametuunganisha pamoja kama wachezaji.
Aidha, coach Ali Mwambaji Ndune almaarufu Gorilla kutoka eneo bunge la Rabai adai kuwa alikuwa na kibarua kigumu cha kuchagua wachezaji kutoka klabu tofauti tofauti ili kuunda kikosi cha kusakata ngarambe hiyo. Hata hivyo, Ndune ataja changamoto mbalimbali kama mojawapo ya vigezo vilivyopelekea kutofuzu katika kipute hicho.
Tumeshukuru sana kwa Dola kutokea hii tournament, na imefanya pia hii Rabai iweze kujulikana baada ya kuwa tumepata hiyo information kwamba kuna hii tournament, tulijaribu kuwakusanya pamoja, kuchagua wale players ambao wana uwezo wa kucheza hii, na tukawa assemble pamoja, wakusanya pamoja, tukawaelezea, tukaanza mazoezi. Lakini kwa sababu wengine ilikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, kukawa na changamoto kidogo ya usafiri. Kuna hizi ligi ambazo zinaendelea, timu inaitwa Red Star iko regional na kuna wengine ambao wako kwa county. Kwa hivyo kulikuwa na ugumu kidogo, lakini nashukuru kwa vile wamepatikana wote kwa wakati huu.
Alex Rua, kiongozi wa vijana katika masuala ya maendeleo eneo bunge la Rabai, ahoji kuwa michuano hiyo imeepusha vijana na mambo mengi.
Ni kitu poa wameleta kidogo kusaidia vijana kuacha mambo mengi kidogo, kujishughulisha na hii soka, kwa sababu sasa tunajua kwamba soka kidogo linabadilisha maisha. Tumeona watu wengi wakicheza hapo, wakienda mbali, cheza national team, songa huko mbele. So kiasi kuleta hii tournament inasaidia vijana, wanaachana na mambo mengi, wanakuja ground, wanapiga boli, at least pia uwezo wao uonekane. Mwenye kusonga songe, sisi tutashukuru.
Kwa upande wake Bondora, nahodha wa kikosi cha eneo bunge la Rabai, alalamikia ukosefu wa mazoezi kwa wachezaji, akirai kuwa endapo watapata wakati mwafaka wa matayarisho basi wataibuka kidedea katika ngarambe hiyo ya Dola Cup kaunti ya Kilifi.
Kwa mimi kuhusu hii game ya leo tumepoteza kwa sababu, tuseme sababu ni moja tu, sababu hatuja train pamoja na ni kama watu wengi sema tuwajuana, lakini tuwajuana tukiwa kama opponents kwa timu zetu za nyumbani. Sasa tumepatana tu leo na ndio ikawa ni game tayari. Sasa kile naweza nikasema hapo kwa hiyo second leg kidogo tuweza tuka na matumaini, sababu hii wiki hii tuweza tuka train pamoja at least tukaelewana vizuri, sababu kila mtu kuna venye ana style yake ya kucheza. Sasa hiyo ndio imekuwa challenge, hii game tukapoteza, lakini pia si mbaya sababu nimeona kikosi si kibaya. Kwa hiyo Ganze wasishangilie sana, tukirudi watapata kazi. Alafu kwa Dola kuleta hii tournament naona kidogo amefanya jambo la maana, sababu kulikuwa kumepoa kabisa, hakuna tournaments, hakuna nini, watu walikuwa wametulia. At least hii tournament imeleta watu pamoja, nimeweza kujuana na maplayer wengine kutoka kwa timu zingine za kwenye nilikuwa.
Nikiripotia runinga Fix kutoka eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Raymond Murugu.